Hiyo yengine, Mheshimiwa Rais, ile hospitali ulitufungulia hapa, tulijenga ile mula ingine, that is your hospital. And we want to say thank you very much, kwa sababu Tharaka Nithi County haikuwa na level 5. Ni wewe, when you became the president, you fulfilled your promise of giving us a level 5 hospital, and we want to thank you. From that time, we have seen a difference, even with the attention we get from the Ministry of Health. Ile imebaki kidogo, Mheshimiwa Rais, ile 100 million ulikuwa umetuahidi, ni kusema ukweli, haki uliandika barua na iliingia kwa budget. Nikaongea na Mheshimiwa Fatoni kwa sababu ako na budget committee, nikamwambia preserve that money, lakini katikati ya bunge na pale ministry sijui ilienda ikaingia kwa shimo gani. Hapo ndio shida iko peke yake. Tungeomba tu tafadhali hiyo 100 million ikuje turekebishe hospitali kwa sababu ya equipment, ndio ikae maridadi kama level 5. Hapo hapo kando ya hospitali tulikuomba utumalizie mjengo tulikuwa tumeanza ya KMTC. KMTC yetu bado iko Chuka University. Tungependa utusaidie. Mjumbe wetu amefanya kazi nzuri na CDF, amejenga administration block, kuna hall inajengwa na ministry hapo, lakini classes ile tulikuwa najenga ukasema tutusaidia bado ziko pale. It requires only less than 100 million, na hiyo institution block itaisha hiyo ile tuondokee university wakuje hapa karibu na hospitali wasome wakiwa in a good environment. Hiyo ingine, Mheshimiwa Rais, hapo umeona vile soko inakaa, ndio ile inaendelea vizuri. That was your promise. Umesema ukimaliza ile which is phase 1 utakuja kwa hii ambaye sasa tulikuwa tumeng'ang'ana sana, sasa tunataka pia ikae maridadi kama ile ingine. I know you have the capacity to do it because ulikuwa umeahidi around 700 million kurembesha na ikae vizuri, you know we have capacity to do it. Na sisi usipanga panga hapa na watu wakiwa Nairobi wakikwambia kwamba wo ati Mount Kenya East, Mount Kenya mlima iguziki, hapa ni kwako. Na huyo mungwana alikuwa anakuitisha bilioni 10 ati ndiyo asikufanya one term president. Mwambie hata saa hii hapa Tharaka Nithi ukiuliza hao wananchi jina yake wamesahau, wawezi kumbuka. Kwa hivyo tunaomba hiyo pesa alikuwa anakuitisha, badala ya kupatia yeye, leta hapa tutengeze ile Nithi Bridge, tutengeze hospitali, tutengeze barabara ili kazi irembeke katika Tharaka Nithi County. Na sisi tuko na wewe mpaka huko mwaka wa 2032, hapo ndio tutakuja kusalimia tukuulize na vipi kijana yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mjumbe wetu jameni.
Asanti, asanti, asanti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru kwanza kwa sababu ya kufika hapa Chuka Town siku ya leo. Na yangu, Your Excellency, kwanza nataka kuanza na maneno ambayo nimesikia nyingi ikiambua ya uongo. Tumeambiwa, Your Excellency, kwamba sisi tunadanganya, hatufanyi kazi. Wale wanataka kujua kazi inafanywa, Your Excellency, wakuje Chuka Igambang'ombe waone ile kazi wewe umefanya. Your Excellency, wewe uliahidi tutajenga nyumba za polisi. Nyumba za polisi tumefungua. Uliahidi tutajenga affordable housing. Affordable housing inajengwa. Uliahidi, Your Excellency, tutajenga soko na ikiisha tujenge hii ingine ya kwanza inakamilika, Your Excellency. Uliahidi barabara ya Chuka Kanwa Kareni utatengeneza, Your Excellency, hiyo barabara inakamilika. Uliahidi utaweka barabara kutoka Kibogwa kwenda Mukooni Etogororo mpaka mwisho, Your Excellency, hiyo barabara inasonga. Sasa watu wanasema kazi ifanywe inashindwa, wanaishi nchi gani? Unakaa kulandalanda kulandalanda, alafu unasema kazi ifanyi nini? Kitu ingine, Your Excellency, nataka kusema, nimeona propaganda nyingi kwa watu ambao wanataka kuharibia watu wa Mount Kenya jina. Wale walikuwa wanakuitisha pesa, Your Excellency, and the people who follow them. Ati ukikuja mkutano Mount Kenya, ati wale watu wanakuja mkutano wamelipwa. Your Excellency, the people who are here today wako hapa kwa sababu ya soko yao. Kweli uongo?
Tuko hapa leo kwa sababu ya barabara zetu, kweli uongo? Tuko hapa leo, Your Excellency, kwa sababu ya ile hospitali yetu ya Chuka General ambayo governor amekuelezea tunataka iwekwe machine za ICU. Ukweli uongo? Your Excellency, this the reason these people are here. So yule mtu alizoea kuitisha 10 billion, alafu anadhani kila watu ni wa kuitisha pesa. Oh, ati mkienda mkutano mlipo 5,000, mlipo 2,000, kumbafu ya mtu. Yeye amezoea kuitisha pesa, sisi tumekuja kwa sababu ya maendeleo. Ya mwisho, Your Excellency, wakijaribu kupiga huyu deputy president ati lecture, ati deputy president apigani na rais. That man should stop lecturing Kindiki on how to work. Alijaribu njia yake, si alijaribu njia yake na tukaona formula yake ya 10 billion na malingo na kiburi ilimfikisha wapi? Hiyo ndiyo anataka kufunza Kindiki. Akwende sana huyu Kindiki. Wangapi wanaambia rais asanti kwa kutupatia Kithure Kindiki akuwa deputy president? Ya mwisho, Your Excellency, nataka kukuambia maneno ya huyu Ichung'wah huyu. Niliona juzi jana ati watu wanapigia huyu majority leader kelele. Your Excellency, huyu majority huyu akishika biashara yako pale bungeni, this is a machine. Akisema isonge inasonganga pale bunge kusonga. Tunataka kuambia Ichung'wah aendelee na kazi. Wangapi wanasema Ichung'wah aendelee na kazi? Ichung'wah endelea na kazi na ushikilie serikali. Ya mwisho, Your Excellency, nikimaliza, kuna technical yetu, Your Excellency. Ile Chuka technical yetu, Your Excellency, leo wanakuomba, walikuwa wamekuja kukuomba mambo tatu. Ya kwanza ni hostel. Nataka niwaambie leo, Your Excellency, wewe unafanyanga kazi kabla hujafika. Hiyo hostel ilitangazwa holiday. So hiyo umemaliza, Your Excellency. Ya pili ni barabara. Wewe ulitangaza hiyo barabara kabla hatujakuja kuitisha. Ukatangaza kilomita 5, tulikuwa tunataka 19 na najua hata hiyo imebaki 14. Wewe ni kiongozi, itawezekana. Ya mwisho walikuwa wamekuja kukuomba bus, lakini nikasema pia mimi nikasema, Your Excellency, si lazima mimi nikufanyishe kila kazi. Mimi hawa technical nimenunulia hawa bus, next week itakuwa huko technical. Hiyo nimenunua, Your Excellency. Ile bus, Your Excellency, nitakuomba ni moja. Hawa watu wa hapa Chuka Town ndio wako na watoto DMB, ndio wako na watoto Township, ndio wako na watoto Kibumbu, na hawa ni mahasla, Your Excellency. Na ni primary ziko na watoto 3,000, 2,000, 4,000. Tumekubaliana na PS Hinga, Your Excellency, kwamba atatutengenezea hizo mashule kidogo. So wewe ukitutengenezea mashule, Your Excellency, nitaomba utatutumia Kimani Ichung'wah akuje atununulie basi ya hizi mashule za town. Za hapa tu town ndio watoto waweze kuzunguka. Ya mwisho, Your Excellency, ni wakulima wa kahawa. Kuna wakola walikuja hapa wakabomoa zile minanda za kahawa. Watu wetu hawana mahali ya kuwekelea kahawa, Your Excellency. So mimi, Your Excellency, nakuomba only 50 million tutengeneze hiyo minanda ya kahawa, watu wetu warudi kwa kahawa vizuri. Tuko pamoja? Niwaulize watu wetu, wangapi wanataka tuendelee kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto? Na sasa niulize jameni, kuna watu nasikianga kila siku wakisema oh mlima, oh mlima, nauliza kwani wako na mlima yao? Si ni mlima? Si ni mlima? Si sisi ni mlima? Si sisi ni mlima? Na tumesema Ruto 5, 10 bila na pato 5. Mungu awabariki.
Sema tu jambo.
Mheshimiwa Rais, langu ni kukushukuru kwa kufika hapa na kukushukuru sana sana sababu.